Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Ni kafu. Sio kwa kuzunguka hivi hivi. Tumekaa kwenye tume ya mali za chama, kaambia Bashiru, wewe ni kafu, umepewaje jukumu hili? Sikutuma mtu, nilimwambia mimi. Leo naomba niseme hadharani, Magufuli alikuwa anazungusha zungusha. Mimi ndo nilimwambia, wewe unaaminikaje kupewa mlima mrefu huu? Utuhoji sisi wana CCM? Oh, nimeteuliwa. Nasema hapana. Uende urudishe kadi ya kafu uje ufanye kazi yetu vizuri. Lakini kwa sababu tunaheshimu wateule, Magufuli akamteua na Bashiru kuwa nani? Katibu mkuu. Watu wakati ndo utamaduni wetu. Lakini Polepole huyu na Bashiru wakadukua mtu anaitwa Kinana na Makamba. Nafikiri wote mnakumbuka, si ndio? Huwezi kumsema kwenye system Kinana au Makamba. Wameteseka, wamefanya kazi kubwa ndani ya chama hiki, ndani ya nchi hii. Anasema kuanzia kesho wanaojiwa wale tunawafukuza. Sasa mzee Mangula yuko wapi kwa Polepole? Kama aliwahoji makatibu wenzake, wai Polepole? Kwa sababu Polepole anataka kutengeneza kitu kwa Samia kwamba uko mvutano ndani ya CCM. CCM haina mvutano. Sisi tunaheshimu Mama Samia anachokifanya ndani ya chama chetu. Lakini anatokea mtu mmoja anasema, jana aliongea, mimi wameniita kunihoji nini? Nyinyi ni vyombo vya habari. Kumbe kule ndani mwenu wampigi mema. Sisi kwa sababu nafanya kiasi kiofisi ndio. Jieleza hapa na hapa. Unaenda kuitangaza barabarani. Unatafuta theme pass gani? Kama TCRA imekuita kawajibike. Kama CCM kamati ya chama ilikuhoji wabunge kawajibike. Ndugu zangu, chama hiki heshima yake. Mimi leo ni mwanachama. Siwajibiki kokote zaidi ya tawi. Tawi la CCM ndio eneo langu la chama changu. Huku kwingine juu kuwezi, sio kwako. Aliyo kwenye kata atahojiwa kwenye kata. Aliyo kwenye wilaya atahojiwa kwenye wilaya. Polepole ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kamati ya chama ndani ya bunge, ndio eneo lake. Unaweza ukasema chochote, sio kuja kuivua barabarani nguo serikali ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini Polepole analo jambo. Unapotaka kufanya jambo usiwaambie jamani nishikeni nisipigane. Wewe pigana uamliwe, ndio watu watajua una nguvu, si ndio? Lakini tampiga huyo, wewe una nguvu ya kupiga, pigana uamliwe. Kwa hiyo nafikiri Polepole na wachache atakaokuwa nao wanawaza labda wapate chama chao wafanye nini, aondoke. Na akiondoka, sisi CCM ikifika tutasimama naye, si atafute kivuli cha nguo ya kijani, kwa sababu huwezi kusema nimekuwa mwanachama 2000 na 2000 wakati 1012 unasema yeyote atakayepigia kura CCM taiondoa madarakani. Mwaka huu CCM inaondoka madarakani. Wewe ni mwanachama? Si mnazo kilipu, mwende muangalie. Alisema awali. Lakini Polepole anasema anachokifanya Mama Samia ni sawasawa na Magufuli. Hapana. Mama Samia ni rais wa awamu ya sita. Mama Samia alivyokuwa makamu wa rais alikuwa hana kiapo cha urais. Naomba tuelewane vizuri. Ni sawasawa leo Dr. Mpango ni makamu wa rais, sio rais. Kwa hiyo Mama Samia ameapa. Mama Samia tumeitisha mkutano mkuu wa CCM, amepigiwa kura, amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Hawezi kufanya kama Magufuli. Mfano hai, Magufuli alisema mambo ya COVID na nini hataki kuona. Uongo kweli? Mama Samia amekuja anasema hatuwezi kujitenga na kisiwa. Sisi tunaendelea na COVID, tuleteni madawa, wametuletea mapesa, tumejenga. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Hivi ni vitu viwili tofauti. Huu ni utawala tofauti na mwingine. Na ndio maana ikawa awamu ya sita, hii ilikuwa awamu ya tano. Lakini Mama Samia, Mheshimiwa Magufuli kwa mema aliyofanya, alituwekea kaburi pale Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, akavuruga mahusiano yote ya kimataifa. Mama Samia kaingia awamu ya sita, kamtemua Mlamula. Leo Mama Samia ameshahutubia UN wapi kote duniani, mambo ya kimataifa nchi zinaingiliana. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Magufuli anayo mema yake amefanya, tuyakatai. Lakini tumwache na Mama Samia afanye mambo yake. Ukimsema Magufuli, Polepole hawezi kuwa mzuri wa Magufuli kuliko mimi. Mimi nimekesha Magufuli siku 60. Siku 60 nchi hii tunatembea na Magufuli. Hivi anatokea mtu ampende Magufuli kuliko mimi? Yeye Polepole anampenda Magufuli kwa sababu alipewa cheo. Otherwise nothing.
Unampendaje? Lakini mimi tunabadilishana nguo na bwana mkubwa. Bwana mkubwa yeye, leo tunavaa kijani au njano? Leo tuvae njano. Mnakesha, mnalala kwenye maji na barabara. Leo atatokea mtu aseme kwamba mimi nampenda sana Magufuli sana. Magufuli Mwenyezi Mungu kamuhitaji, kaondoka, kafanya mema yake. Lakini tumpe nafasi ya Samia naye afanye yake. Na kingine, chama chetu si wako wapi? Sijasikia Mara, sijasikia Mbeya, mtu anamsema Polepole. Kuna nini kimetokea? Wote tulikuwepo nchini hapa. Watu wameingia mle ndani ya CCM, wao vijana hao wamepewa zawadi. Ishukuru Mungu umepata zawadi kuliko Watanzania wengine. Lakini swala la kumkatisha tamaa Mama Samia, haiwezekani na hatuwezi kunyamaza. Nimekwambieni kinachonileta hapa ni wanachama wangu tu, niliyolipia ada yangu. Lakini hatuwezi kunyamaza. Rais wetu anaonewa, mwenyekiti wetu anaonewa, na anayemuonea mimi namuita Polepole unyasi. Kule kwetu nimwambia kule nyumba za msonge zile wanajenga na majani, si ndio? Mvua kama hii wako ndani vizuri sana. Hivi unyasi mmoja ukidondoka nyumba unaiezua. Polepole ni unyasi mkavu, tena sio mbichi. Sisi tuliopita chipukizi kuna neno moja inaitwa kufunga skafu. Mwiteni Polepole mumpe mtu amfunge skafu hapo. Kwa sababu ndo salamu ya kwanza ilikuwa inafanyika ndani ya CCM. Sasa watu mimi nashangaa, sitaki kuwalaumu CCM chama, wao wanajua wanayofanya huko. Lakini najiuliza, wako wana CCM ambao wanajua mtu anakosea lazima waseme. Wana nafasi mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenezi wa mkoa. Sijasikia mkoa unasema. Na lengo la Polepole ni kumkatisha tamaa Mama Samia. Hawezi, ni mdogo. Hata kama amewabeba watu mgongoni, mdogo. Huwezi kufanya makosa nyumbani unaenda kutoa mashtaka barabarani. Kama CCM wamekusema malizaneni. Kama Ndugai amekutoa kwenye nafasi malizaneni. Kwani ulijazaje ombi? Kwa hiyo ndugu zangu, niko tayari kuulizwa na nyinyi maswali. Lakini lengo langu Mama Samia achwe. Namjua mimi anaweza. Nimekaa na Mama Samia kamati kuu miaka 4. Amekaa makamu wa rais, mimi bado mwenyekiti wa wazazi. Namjua. Tangu amechaguliwa kuwa rais, mimi namuona kwenye TV. Hata simu yake sijui. Lakini akifanya tunapata mema. Nchi ni yenu. Sisi wengine tunaondoka, umri wetu umeenda kwenye kustaafu, ndo tumestaafu. Lakini wakija hawa vijana wenzenu kwa vurugu kama hizi, inakuwaje? Shule ya uongozi. Shule ya uongozi? Jamani, shule ya uongozi huwezi kufanya wakati wewe mbunge. Shule ya uongozi kaifanya ukiacha bunge. Haya, shule ile nani anapewa cheti? Au unawafundisha wakimaliza nani unampa cheti cha kufaulu? Kwamba umefundisha. Jana akasema lazima tuseme. La, unasema ipi? Una eneo la kusema. Lakini kwa sababu ni mtu ametokana na kokoro. Narudia kule kule. Ndio maana hajui taratibu za kusema. Ni mtu ambaye anataka kutoka CCM, kama anataka kutoka CCM aondoke. Mwisho mzee Mangula atufanyie kazi. Namheshimu sana, muamini sana. Ana uwezo mkubwa. Kimsema Mangula hawezi kumsema bahati mbaya. Ana uwezo mkubwa. Aite maadili yake. Wamwambie Polepole aondoke, yani asituletee agenda ambazo hazipo. Kwani leo kuna vyama vingapi vya upinzani? Wewe unasikia na mimi namsema Mbatia hapa? Maono ya Bagamoyo ni yake. Mbona amefanya mengi? Mbona waseme anaendeleza miradi ya Jakaya na Magufuli aliyoiacha? Hayo sio mabaya. Tumwache Mama Samia afanye kazi. Na sisi ambao tuko mtaani tutasema tu. Tuko mtaani tunaiona amani ipo. Watu leo ukienda bazi na kunywa ni tunajua. Nyie mnajua. Uhuru wa kusema upo. Sasa usiwe uhuru wa kusema ukazidi taratibu zake. Kwa hiyo mimi nasema Polepole akitaka aandae kipindi. Au mimi naweza kulipa, najua yeye ana hela kwa sababu sijui. Mimi kidogo namzidi, mimi ni mstaafu. Nachunga chunga ng'ombe, navua vua samaki na mimi kidogo. Aseme mjadala tu. Mimi akitaka kunijibu atuite tukae wawili hivi. Serena anaweza kulipa popote. Tukae. Nimwambie alivyo. Haiwezekani. Toka CCM tupige nje. Tukikutana jukwani tujibizane kwenye majukwaa. Lakini kila siku serikali ya Samia, Samia aulizwe, aulizwe na nani? Aulizwe na nani? Bunge wamehoji kutaka kujua pesa ngapi imetumika. Mjibizane kule kwa Ndugai, sio huku mtaani. Kwa sababu huku mtaani ukileta mashtaka hakuna atakayekusaidia.
Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwashukuru sana kwa kufika kwenu. Dar es Salaam hali ya hewa sio nzuri. Na kufika kwenu mimi kwangu imekuwa faraja, kwa sababu jana sikulala vizuri. Mimi CCM ndo maisha yangu. Maisha yangu ni CCM. Sina pa kutoka kwenda. Imenilea mpaka leo. Chipukizi, umoja vijana, diwani, naibu meya, mbunge, mwenyekiti wa wazazi. Ah bwana. Ningekutana nyie wapi kama mingekuwa siwezi CCM kunilea namna hii? Kwa hiyo inaposemwa CCM tuko watu tuna uchungu. Anaposema Mama Samia wako watu, kwa sababu ni mwenyekiti wetu wa chama chetu. Kwa hiyo mimi kama mna maswali yanayohusiana na CCM naweza kujibu sana. Kila mtu hata akiniuliza swali.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.